Story mnasikia inaitwa Singapore. Mr. Riggy G, nilisemea Kipipiri na itarudia hapa. Ni wizi inapangwa ya kupora pesa ya Mkenya. Na wizi inaanza wakati alianza kuannounce tutaenda Singapore kwa kujenga barabara, kwa sababu anajua kutakuwa contract kubwa, ili atume watu wake ili waende wakapore kutoka kwa contractors. Wizi wa pili, as we speak, my leaders, these guys signed a PPP to build a major dam in Kulalu Galana. Yet we have the Grand Falls Dam, which was launched by Stephen Kalonzo Musyoka and Dr. Kibaki in Vision 2030. Why can't you finish the Grand Coalition, the Grand Falls Dam, to make sure that we take care of the floods Lower Tana and we irrigate Kulalu Galana? And they have gone ahead and signed a contract of 40 billion to build that. Hiyo ni kwenda Singapore ama ni kutoka Singapore? La mwisho, which is too painful. If you look at the university students today, he has confused the entire funding model of this country. Mtoto ambaye mamake babake ni hana chochote anapewa bill ya 500,000. Mtoto ambaye babake anakaa Mheshimiwa Mule, niko na uwezo kidogo, ama Bishop Nzomo here, anapewa bill ya 23,000. Is there fairness? When we begin the year, we want to tell you, Mr. President and your Minister Migos, you must revive the entire funding model for university students of this country. Otherwise, if you don't do that, I personally will call them to streets. There is no way and there is no way about it. Kwou, nĩvikĩte vu, nĩna mathiko me mũsyĩ, party leader. Ma mwai.